Mimi wewe waitwa nani?
Wewe unaitwa nani? Naam.
Mimi bwana naitwa Juma, au mathalan mimi naitwa Mariam au Mary.
Naam. Aha. Naam. Au Mary.
Kwa hiyo unaangalia kwamba Mary ni harufu gani katika Qur'an, tatizo lake linaondolewa na aya ngapi katika Qur'an.
Mm. Aha. Naam. Naam.
Mwenyezi Mungu akuzidishie.
Allahumma amin.
Na umesema kituo chako kiko
Chanika pale Taliano.
Chanika Taliano, ukitokea mjini Dar es Salaam, njia ya Chanika kupitia Gongo la Mboto, kwamba kuanzia Banana Gongo la Mboto mpaka Chanika.
Mm. Naam. Ndio. Mm. Ndio. Naam.
Mwenyezi Mungu ashuke Taliano.
Ashuke Taliano pale. Naam.
Taliano
Taliano unatoka tu Buyuni, yani kuna kituo sehemu maarufu inaitwa Buyuni, alafu mbele kidogo ndi Taliano.
ndio. Ndio. Okay.
Kabla hujaendelea Chanika mwisho.
Sawa sawa kabisa.
Naam, ndio.
Dr. Gunda, mimi ni kushukuru kwa hilo.
Asante sana.
Ijapo hapa nilikuwa ningependa kwa sababu kuna dawa yako moja mimi nimeitumia.
Mm-hmm. Naam. Hiyo tutakupa fursa utaielezea pia.
Hiyo eh? Kwa hiyo hapa tumeipata Qur'ani.
Hapa tunakupa Qur'an, ndio.
Lakini Mtume alisema na kwamba hakuweka maradhi, hakuweka matatizo, hakuweka shida, ila kaziwekea dawa.
Kuna na dawa. Aha. Ndio. Naam. Naam. Ya salamu. Yaani upande huo mwalimu, tutakuja kabisa, wala usiwe na wasiwasi, na tutakupa fursa tena kwa mara nyingine uelezee hizi dawa na uwaelezee wasikilizaji dawa zetu jinsi zinavyofanya kazi, na hasa hiyo dawa yetu kuu kabisa, wala usipate shida mwalimu.
Naam. Naam. Inshallah kwa hii ya siri ya Qur'an,
Naam. Naam. Siri ya Qur'an. Naam.
hata hao maustadhi, mashekhe, maalim
Naam. Naam. Ndio.
ni wachache, si wengi, si wote kwamba wanaweza kujua siri hizo.
Mhm. Naam. Mhm.
Nipende kualika na ikiwezekana maalimu,
Ndio. Naam.
basi baada ya kutibu, lakini ufungue na kipindi cha darsa cha kutusomesha wanaopenda kusoma na kuijua siri ya Qur'an.
Mhm. Mhm. Mm. Ya salam.
Basi ukatangaza pia na siku maalum kwamba leo ni siku ya darsa ya siri ya Qur'ani, ambao ni faida kwa Muislamu na asiyekuwa Muislamu.
Mm. La siri za Qur'an. Mm. Aha. Naam.
Ni jinsi gani? Kwa sababu Qur'an ndio mwongozo, na Qur'ani kwamba ni mwongozo, kwa maana ndio umebeba mfumo mzima wa maisha ya wanadamu.
Ya salam. Mm. Naam.
Leo watu wanateseka sana, hatujui matatizo tunapatia wapi.
Naam. Naam.
Kwa hiyo kumbe kubwa ambayo inaweza ikatuondolea matatizo hayo ni Qur'an.
Mhm. Naam.
Ni kuombe kama shekhe ikikupendeza, na hii pia ingize katika programu zako za kituo chako hicho, basi inaweza ikatusaidia.
Naam. Inshallah. Mm.
Kwa hiyo, na ndio maana kwambia wewe ni dokta, inshallah.
Inshallah. Allahumma amin. Hiyo ni dua. Shukran sana Maalim Khamisi.
Ni dokta.
Naam.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa redio yako pendwa ya Mtawala, usikose kabisa, yani usikose kutazama kipindi cha Dr.
Mm. Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Gunda, utapata faida kubwa sana.
Naam. Kubwa sana.
Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Naam, kwa sababu kuna wengine wanatuangalia, basi nikushukuru sana kwa kukupa mkono Maalim Khamisi, lakini usinichoke, nitarudi tena kwako kwa ajili ya kuendelea na masala mengine.
Naam, jazakallah. Inshallah.